Na karibu tena mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Hii ni Data Sports. No bla bla bwana. Niko hapa Steven Mapunda. Unakwenda kusikia mengi na mazuri yakiwa na nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10. Fika kiwandani tukupatie kilichokuwa bora zaidi. Steven Mapunda, kwanza kwa vizuri.
Mimi niko vizuri.
Ushapata kwanza bati zako ama bado hujapata?
Mimi nimeshapata na pia kwa sasa hivi nina mpango wa kwenda kuongeza bati zingine, kwa maana ya kwamba ile site ya pili zikimbizane.
Ndio. Okay. Na unataka unogewe. Okay. Wewe nakufananisha na ndugu yangu mmoja anaitwa Mogela. Kule nyumbani kwetu Morogoro mji Kasoro Bahari tunamuita Mogela.
Ndio.
Lakini ndugu yangu huyu bwana amekata kamba, sasa hivi yuko visiwani Zanzibar. Yuko na biashara yake nini? Ameamua kujibadilisha jina anajiita Mo Zanzibar.
Bwana.
Ajiita Mo wa Zanzibar, lakini si tunajua. Huyu anaitwa Mogela, ni ndugu yangu kabisa wa damu kutoka Morogoro mji Kasoro Bahari.
Mogela.
Ananipigia simu anataka iki oda yake ya bati. Ananiambia mimi naitwa Mo.
Aya.
Mo tajiri wa Simba.
Ukasema Mo na Morogoro vipi tena?
Mo na Morogoro wapi na wapi? Ananiambia, nataka bati ziende Morogoro sisi nani kule kama unaenda Kisaki lakini huku Mkuyuni. Nikamwambia acha babako, nishakufahamu wewe.
We ni Mogela.
Unaitwa Mogela wewe. Wewe sio Mo, wewe ni Mogela.
Aya.
Bwana njema.
Bwana Mo wa Zanzibar bwana, tumekupata na oda yako
Ndio. Ya mabati itafika vizuri.
tunaiplace vizuri kabisa na nafikiri oda ataipata kama inavyotakiwa.
Ndio.
Yeah.
Bwana, sasa nataka tutazame kile ambacho kinaendelea kwa kasi kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, hasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kukumbwa na taarifa ambayo si nzuri baada ya mwenyekiti wa kamati ya bodi kujiudhuru. Unanipata vizuri na kuwakaimisha watu wengine majukumu yake na wadhifa wake, kama vile imekwenda kuibua hisia za watu.
Nakupata vizuri mno. Ndio. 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 Ndio.
Baadhi ya watu wanaona kama vile si sawa hiki ambacho kimefanywa, kwa sababu mbaya zaidi watu wanasema wewe inakuwaje hata ile barua ya kujiudhuru haipo kwenye klabu, kwa maana ya peji ya klabu.
Yeah. Ndio.
Ukiangalia ile fonti iliyotumika
Ndio. Sio fonti ya Simba Sports Club.
ni fonti ya Mo.
Ya Mo Dewji, ya
Unanipata vizuri? Sasa hizi ni taarifa zinahusu klabu.
klabu ya Simba.
Kwa nini ujitangaze wewe?
Ndio.
Yaani kwa nini ufanye hivyo wewe? Kwa hiyo tajiri akosei au hii imekaaje kwako?
Ndio. Kwa kweli inachanganya, inachanganya sana kichwa.
Yes.
Wanasema ni complex mathematics kwa lugha nyepesi.
Yes.
Ukiangalia upande wa Simba Sports Club kuna madaraja matatu ambayo unaweza ukaangalia namna ya kuclarify ikakuletea ugumu kidogo. Kuna Simba Sports Club, lakini pia kuna Mo Dewji ambao kama sehemu ya udhamini, lakini pia kuna Simba Company Limited, umeona, ambao hii sasa ni Simba Kampuni.
Yes. Yeah. Kuna Simba Sports Club Company Limited. Yeah.
Ambapo sasa ukiangalia katika haya maeneo matatu yote yanakuja kuunganishwa na bodi ya ukurugenzi, ambao katika bodi ya ukurugenzi mwenyekiti wa kamati ya bodi ya ukurugenzi alikuwa ni nani?
Yeah.
Alikuwa ni Mo, kwa maana ya kwamba kwa sasa si ameondoka. Kwa hiyo kauli tunayoitumia ni alikuwa Mo Dewji.
Yes.
Na ukija ukiangalia Mo Dewji, yeye ndio kwenye Mo Dewji kule yeye ndio top, maana kwamba yeye ndio mdhamini.
Yes. Kabisa.
Na ukiangalia katika mpango ule wa kuweza kugawanya zile asilimia kwa wanachama pamoja na kwa mdhamini, kwa maana kwamba wanachama pamoja na mashabiki, yani wanasimba wenyewe ni 51%, lakini upande wa Mo wao ni 49%.
Ndio. 49.
Kuna maswali yanakuja tena hapo kujiuliza, inakuwaje mwenye asilimia chache ndio huyo huyo ambaye anamtoa mwenyekiti wa bodi wa Simba Sports Club ambaye ni Mo, ambaye huyo pia ndio top katika Mo Dewji, inakuwaje anakuja kuwa ndio mwenyekiti wa bodi? Kuna maswali mengi sana. Lakini pia unakuja kujiuliza, huyu mwenyekiti wa klabu ambaye huyu ndio anasimamia zile hisa za 51% ambaye ni Murtaza Mangungu, yeye ana sauti gani katika hilo?
Yeah.
Yeye anafanya mambo gani? Yeye anazungumza kitu gani? Yeye kauli yake ya mwisho ni kauli gani? Na kwa nini swala la kujiuzuru alitoe Mo na isiwe inatoka katika official page ya Simba?
Yes.
Na kwa nini viongozi wa Simba wenyewe wakiwemo Murtaza Mangungu wasiwe na kisemeo cha kwanza kabisa katika hilo kulizungumzia?
Yeah. Yes.
Kwa maswali yamekuwa mengi sana, na haya yote yanakuja kwa sababu gani?
Maswali yamekuwa mengi sana.
Kwa sababu ya muundo wa kiuongozi wa Simba Sports Club umekuwa
Yani haiwezekani leo hii mimi niko Data Sports hapa, mfano mimi labda mimi ni mkuu wa uzalishaji, si ndio, wa vipindi, yani kwa maana labda program manager.
ya ndio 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 ndio
Alafu leo hii mimi nataka nijiondoe ndani ya Data Sports, unanipata vizuri eh?
ndio ndio
Yani natumia akaunti yangu ile Cisco J_5 naweka pale, leo mimi nimejiondoa ndani ya Data Sports kwenye chuo changu cha ukuu wa uzalishaji wa vipindi, na sasa rasmi bwana, ndugu yangu tufanye Yusuf Katalambula, yeye ndo atakuwa mkurugenzi mzalishaji wa vipindi akisaidiwa na Sulemani Abijani, akisaidiwa na Grayson Nicholas John pamoja na Gracious Nicholas John.
ndio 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 kabisa kabisa kabisa.
Unanipata vizuri eh?
Hiyo haijakaa kiweredi na kupata vizuri ya Data Sport ya
Unanipata eh? Lazima page ya Data Sports ndio iseme bwana, aliyekuwa mkurugenzi wetu labda wa vipindi Nicholas John kwa sasa anapumzika kidogo kulingana na majukumu yake na taasisi, kwa kulingana na taratibu kanuni zilizowepo.
ndio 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 ndio
Sasa nafasi yake itachukuliwa, unanipata vizuri na Sulemani Abijani, lakini pia watasaidiwa na Grayson Nicholas John pamoja na Gracious Nicholas John.
ndio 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 na Glaciers kabisa, exactly.
Unanipata vizuri eh? Taarifa rasmi.
Na hata ukisema kwamba bwana Nabliela naye atakuwa msemaji mpya, hiyo inaonekana kabisa kwamba hii kitu ni Data Sport
Mambo yanakuwa vizuri. Hii kitu lakini sasa Data Sports ndio watoe taarifa, yaani kwamba mtasema yana, lakini pia yote kwa yote cheni hii itakuwa chini ya usimamizi wa Biela Steven Mapunda.
ya kabisa, yani kabisa ya yani
Yaani taarifa rasmi haina shida. Lakini wewe Mapunda unajiuzuru leo unatuletea Briella mwanao ndo aje kuwa nani, yani wewe watu ambao wewe una interest nao.
hiyo haiko sawa sawa, haiko sawa sawa.
Unajua viko vingi, unajua tunapiga story tu hapa, viko vitu vingi pia vinafikirisha.
Ndio
Miongoni mwa vitu ambavyo vinafikirisha pia aina ya uongozi wa klabu ya Simba.
ya
Lakini sisi swala chama wa Simba tunashindwa kuzungumza sana, lakini inapotokea matatizo ndo tunagusa.
ndio
Unajua hii pia inaleta ukakasi sana kwenye maamuzi. Na ndio maana muda wote Murtaza Ali Mangungu anakuwa yeye ndo mbuzi wa nini?
ndio
Wa kafara.
wakafara ya
Ngoja nikwambie, Simba ina mwenyekiti wa klabu, kwa maana mwenyekiti upande wa wanachama.
ndio wa wanachama 51%.
Simba wana mwenyekiti wa bodi.
Ndio
Unanipata vizuri eh?
ambaye sasa huyu sasa anaunganisha yani koo zote tatu, kwa maana kwamba Simba Company Limited anaunganisha Mo Dewji, anaunganisha pamoja na Simba Sports Club.
Unanipata eh? Simba pia ina rais wa klabu
Ndio rais ambao sasa hii rais wa klabu, ngoja nielezee kidogo.
Mohamed Dewji Mo.
Hii rais wa klabu haipo katika mtiririko wa moja kwa moja, kwa maana ya kwamba ndio maana hata rais wa klabu anasema rais wa heshima, ambapo wao katika mchakato wao wa kuelekea katika mabadiliko bado wanachakata.
Yeah. Yes.
Yaani bado hawajafikia katika ile kujiamini kwa kusema kwamba rais wetu ni fulani, kama ilivyokuwa upande wa pili wa Dar es Salaam Young Africa.
Yeah.
Rais wa Dar es Salaam Young Africa ni nani? Engineer Hersi Said, ambao katika mchakato wao wa mabadiliko kuelekea katika kile ambacho wanakielekea washafika katika eneo zuri la kuweza kurasimisha kabisa kumuita rais wa klabu.
Engineer Said. Rais wa club.
Yeah.
Okay. Sasa unajiuliza hawa watu watatu nani ni nani, yupi ni yupi, wanafanyaje kazi hawa viongozi wa juu? Yaani wote mwenyekiti na rais ni kitu kimoja tu.
Ndio.
Sababu kusema wewe una kampuni yako, mfano Mapunda Films Production, na mimi na kampuni yangu Cisco J Films Production.
Ndio. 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 Ndio.
Unanipata vizuri eh?
Kabisa.
Lakini Cisco J Film naweza nikasema kiongozi wa juu namuita mwenyekiti wa Cisco J. Wewe unasema mimi naweza nikamuita nani? Rais. Yaani wewe ndio ukajiita rais wa kampuni yako, mimi nikaita mwenyekiti.
Ndio.
Umeona eh? Tofauti tu, lakini vyeo vyote ndivyo vya juu. Sasa hawa wote wana vyeo vya juu, mgawanyo wao umekaaje wa majukumu?
Ndio. Unakaaje?
Na ndio maana unaweza kuona mmoja huyu ambaye yuko chini huenda kamla huyu ambaye yuko juu.
Ya.
Yaani huyu ndio mwenye hisa nyingi huyu.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa sababu ndo rais ndo mwenyekiti, kila kitu anafanya wao. Alafu huyu ndo timu imeharibu.
Yaani hapo pia nikukumbushe tu kwamba huyu rais huyu pia ndo mwenyekiti wa bodi.
Unaona?
Umenielewa vizuri?
Sasa hivi ametema bungo. Sasa ametema bungo nafasi moja.
Haya.
Akamwambia wewe Magoli njoo kae.
Ambaye ni mwanae sana.
Lakini miongoni mwa sababu ambazo Mohamed Dewji Mo amesema zinafanya akae kando na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kwa sababu yuko mbali na timu hiyo kwa sasa. Pia maisha yake hayaendeshwi kwa asilimia kubwa ndani ya ardhi ya Tanzania, hivyo umbali yeye pamoja na klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba imekuwa sababu ya kuona kupisha kidogo nafasi hiyo iliweze kuchukuliwa na mtu ambaye yuko karibu, hasa anaishi kwenye ardhi ya Tanzania kwenye jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuitazama vizuri timu na kuhakikisha anaifanyia miundombinu na kila kinachohitajika kwa wakati zaidi. Hii itasaidia kuongeza chachu ya ushindani ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hayo ndiyo maneno ama sababu ambazo zimeorodheshwa baadhi na Mohamed Dewji Mo.
Ya, kiukweli inazidi kutuchanganya, lakini pia mimi natoa tu angalizo katika hiki ambacho kinaweza kutokea, kwa sababu mpaka sasa ni maandalizi kuelekea msimu mpya.
Yes. Ndiyo. Yeah.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinafanyika huenda kikawa ni sehemu ya kuweza kuivuruga Simba na kuweza kupata wakati mgumu katika msimu ujao.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo katika hili pia lazima management ikae chini na kuweza kujitafakari na kuweza kuona namna gani wanaweza kayaendea mambo.
Yeah.
Kwa sababu hii pia ni moja ya kitu ambacho kinaweza kuweka mshangao kwa wanasimba wenyewe kwamba nini ambacho kinaendelea. Na ukishaweka mshangao ni rahisi kuweza kuweka gap. Wewe umesikia mara kadhaa, umeongea na mashabiki wa Simba, umeongea na wanachama ambao wabobezi ndani ya Simba, kwa sababu tukisema wanachama, ukiulizwa swali kwamba mara ya mwisho wanachama wa Simba kukata kadi za wanachama ni lini, unakosa majibu.
Yeah.
Na hadi mara ya mwisho mwanasheria wa klabu ya Simba aliweza kusema kwamba kila mwana Simba aruhusiwe kuweza kuwa na kadi ya wanachama, hata kama tukiwa wengi, tusiwe na ile mlolongo wa kusema kwamba kila tawi liwakilishwe na watu watatu watatu.
Yeah.
Kila mwenye kadi ya Simba aweze kuhudhuria mkutano mkuu. Kama kumbi zetu hazitoshi, basi waende Lupaso, waende uwanja wa Uhuru, hata Mo, hata Mo.
Mnakaa pale Mo Simba Arena kule.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Simba kuna vitu vingi sana ambavyo bado vinatufikirisha namna gani wao wameweza kujipanga ili kuweza kuweka mlolongo ambao upo katika formula ambayo inaweza kaeleweka kirahisi zaidi. Na haya ambayo yanaendelea yanaendelea kudhihirisha kwamba ni kwa namna gani bado Simba wanahitaji kuweza kujipanga zaidi. Na kuna kipindi Mo alitoka, aliweza kuelezea jinsi anavyoingia hasara katika uwekezaji wake, pesa ambazo ameshaziwekeza mpaka sasa, thamani ya pesa ambazo ameweza kuziwekeza.
Yeah.
Yes, well and good, aliongea katika sehemu yake,
Ile ni sawa kabisa. Ule ni upande wake, ndio mwekezaji kabisa.
yes, aliongea sawa sawia.
Yes.
Lakini hiki ambacho ametuletea kwa sasa amekuja kuongea akiwa kama nani? Na je, uongozi ambao ulitakiwa pia utoe taarifa kwa umma nao pia umefanya jambo gani?
Yeah.
Au hii barua sio barua rasmi, ni barua ya kuweza kutikisa kiberiti kuona kwamba jamii itapokeaje.
Watu wataitikiaje mambo?
Kwa sababu hii utaenda mbele utarudi nyuma utajua kusema kwamba watu watakwambia kwamba Simba Sports Club hatutambui hicho kitu. Umenielewa vizuri? Labda wadukuzi walifanya hilo jambo.
Yeah.
Kwa hiyo linakuwa linaleta maswali mengi sana. Lakini ukija ukipekua kwa undani kabisa unagundua kwamba ni akaunti original kabisa ambayo inatumika na tajiri Mo.
Na Mohamed Dewji Mo.
Yeah.
Bwana, hayo ndio ambayo amepata kujiri. Na pia unaweza drop comment yako hapo chini ukatuambia ni kwa namna gani sakata hili unaliona. Lakini je, ni vitu vizuri hivyo ambavyo vimefanyika? Basi andika, lakini usiandike ukiwa na jazba kweli kweli, andika ukiwa relax, kwa sababu siku zote ukiwa na hasira huwezi kufanya jambo zuri. Mimi naitwa Cisco, nyuma ya kamera yuko Pako Mnyama. Steven Mapunda amezungumza mengi na mazuri. Kwa heri.